Kwa kuwa watu wanajitakia mafundisho yao, na kwa sababu wana hekima na akili wanatafuta vile vilivyo sawasawa na vile wanavyovitaka. Hatustahili sisi kulitiisha neno, bali sisi tunastahilishwa kutiishwa na neno. Sisi hatustahili kumtiisha Mungu, sisi ndio tunastahili kutiishwa na Mungu. Sasa sisi wanadamu wa siku ya leo wanataka kulitiisha neno la Bwana, yaani neno liwafuate wao, wao wasifuate neno. Na ndio maana wengi wanaangamia, na ndio maana wengi wanaangamia. Kwa hiyo hizi ni nyakati za mwisho. Jitenge na hadithi zote za kizee, ma story ambazo zisizoleta utukufu mbele za Mungu, achana nazo. Una akili na macho, na Mungu amekupa hekima ya kujua. Kwa hiyo sio kila ambacho kinachokuja kwako ya kwamba unakichukulia kwamba ni kizuri. Hapana, kuna vingine ni vibaya, kuna vingine ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mifano mingi tu na kuna maelezo mengi ambayo waweza ukayangalia katika Wafalme. Katika Wafalme kuna mtumishi mmoja, kuna mtu mmoja ambaye aliyetokaga Yuda, akatumwa na Bwana, akaambiwa kwamba nenda kwa mfalme. Najua kama sikosei hivi ni mfalme mmoja hivi. Akamwambia kwamba nenda kwa mfalme, nenda kwa mfalme ukamwambie yatakayotukia. Basi mtumishi huyo akaenda, kwa sababu alikuwa nabii. Akaenda, na alipoenda kule ambako alikotumwa na Bwana, Bwana akamwambia kwamba usile kitu chochote njiani, wala usiingie katika nyumba ya mtu yeyote, bali ukimaliza ugeuze njia urudi katika nchi yako. Basi akaenda, na alipokwenda mtu huyo kweli akafika, akaenda bali akafika. Na alipofika, acha nichukue kitabu Wafalme, tasoma Wafalme, ni Wafalme huku, Wafalme wa kwanza sura yake ya 13. Wafalme sura ya 13 na mstari wake wa 7. Nitasoma, sikiliza andiko hili, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ujue jinsi ambavyo shetani hudanganya Wakristo, jinsi ambavyo shetani kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba basi si ajabu shetani naye hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Si ajabu, na ndivyo ilivyo, shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo watu wanajua, watu hawajui ni kwa sababu gani giza imeingia, na giza kisha ingia hautajua kupambanua. Kwa hiyo acha nisome Wafalme wa kwanza sura ya 13 na mstari wake wa 7. Maandiko yanasema ya kwamba, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Alikuja Betheli, lakini katika ile njia ya Betheli hakurudi. Hakurudi Betheli, akaenda njia nyingine. Lakini sasa ona jinsi alivyo shetani. Bwana alimwambia ya kwamba usile kitu chochote, usinywe kitu chochote, usikae katika nyumba ya mtu yeyote, na uko ambako nako kwenda kwa Yeroboamu asikubali kitu chochote. Na kweli akafika kwa Yeroboamu mfalme wa huyu mfalme. Na alipofika kweli Yeroboamu akamwambia basi ingia ndani, lakini yeye akakataa, hata ingia ndani, kwa kuwa ndivyo nilivyoamriwa na Bwana, nisile, nisichukue kitu chochote, nisifanye hiki na hiki. Bali basi akarudi, lakini njia ile ya Betheli alipoijia hakuirudia, akaenda zake. Lakini sasa shetani kwa kuwa ni mdanganyifu, alipenda kuja kuvunja na kuja kumjaribu huyu mtu wa Mungu. Ukisoma ukishuka 11 mstari wa 11, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nabii, kulikuwa nabii mmoja mzee, alikuwa nabii, lakini shetani aliingia ndani ya nabii huyu. Sasa hapa Biblia haituambii kwamba alikuwa nabii wa uongo au, lakini huyu alikuwa nabii kwa sababu angekuwa nabii wa uongo ingetuambia huyu alikuwa nabii, alikuwa nabii mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka huku 15, 18, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba yule nabii mzee akamwendea yule mtu. Sijalisoma andiko. Yule nabii mzee alimwendea yule mtu wa Mungu alipotoka kule, aliposhika njia yake kutoka kwa Yeroboamu, anaenda zake, akamfuata kwa sababu wanaye walimwambia. Na ukisoma huku 18 inaendelea kusema ya kwamba akamwambia, mimi nami ni nabii. Yule nabii mzee akamwambia yule mtu wa Mungu ya kwamba mimi nami ni nabii. Mimi nami ni nabii kama wewe, kama wewe. Mimi nami ni nabii kama wewe. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Lakini nabii huyu mzee hakutumwa wala kuambiwa neno na malaika wala Bwana kumwambia neno. Alidanganya. Alidanganya huyu mtu wa Mungu. Lakini kwa sababu huyu mtu wa Mungu hakupambanua, je, Bwana aliniambia ya kwamba nisile wala nisishikamane na mtu wala nisiende katika njia ile niliyoijia. Iweje tena Bwana ameniambia kwamba nirudi? Kwa nini asingeomba kwanza aulize Bwana? Ni kwa sababu Yesu alikuwa nabii, na Bwana kila ombaye Bwana humjibu, na hivyo Bwana angemjibu. Lakini sasa yeye hakupambanua. Huyu asemaye nyumba ya huyu mtu ni Bwana kweli au ni roho ya upotovu au ni roho ya shetani au ni roho ya ushetani? Hakujua kama ni uongo, kwa kuwa kila mwongo, kila anayesema uongo, nuru haina ndani yake, giza imeingia. Kwa hiyo huyu nabii alisema uongo, na yule mtu wa Mungu akageuza njia, akaambatana naye akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda naye. Lakini sasa ukishuka huku ukisoma andiko 20 kule, maandiko inaendelea kusema ya kwamba ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule. Tazama, neno la Bwana lilimjia yule yule nabii aliyemdanganya na kumwambia kwamba basi malaika aliniambia ya kwamba rudi ushikamane na mimi. Tena neno la Bwana sasa, neno la Bwana ndipo sasa likamjia yule nabii, kwa kuwa yeye ameshaasi, na kuasi ni kama dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Hapa ni huzuni. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako nabii, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Matokeo yake baadaye kilio kilimjia nabii yule. Kwa hiyo hivyo roho ya Bwana ilitoweka halipo alifu maagizo ya Bwana. Nabii yule alikuwa akinena kweli, na ukiangalia alikuwa akidanganya. Sasa nashindwa kutafakari nabii yule kwa sababu alitumia jina la Bwana ya kwamba Bwana amemwambia kwamba amrudishe, na kwa sababu naye alisema ya kwamba yeye naye ni nabii. Kwa hiyo nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, ndugu zangu, usiamini kila roho, hata mtu aseme ya kwamba ni nabii. Usiamini, amini moyo wako na Mungu wako pekee. Usiamini hata mtu akikwambia kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Shuhudia matendo yake kwanza, huyu anayekwambia kwamba ni nabii. Ukihakiki kabisa ni nabii, ukihakiki kabisa huyu ni mtumishi wa Bwana wa kweli, kwa sababu kuna wale watu wanaojiingiza katika Ukristo na kujifanya kwamba ni Wakristo, lakini kumbe ni mbwa mwitu, huku wakivaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Na hao mbwa mwitu ndio wanaokula Wakristo. Jihadhareni na magugu, ndugu zangu, jihadhareni na magugu. Hayo magugu ndio yanayokula watu. Magugu yanatafuna ngano. Hayo magugu yanatafuna ngano. Lakini kwa sababu watu hawajui na giza imeingia na watu wameshapenda mafundisho yao wenyewe wanaojichagulia, hivyo wanashindwa kupambanua iliyo ya kweli na iliyo ya uongo. Bwana Yesu aturumie sana kanisa. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo aliyekuwa akinena nyuma ya yule nabii mzee alikuwa si Mungu, bali kuwa ni shetani, na ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao wanaonena ya kwamba Bwana sema, Bwana sema, lakini kumbe si Bwana. Na ndiyo maana kipindi Bwana anawaambia wana wa Israeli, mtu yeyote ambaye atakaye nena nabii kwa jina langu, atakaye nena nabii kwa kujikinai kwa jina langu, na jambo lile analonena nabii lisitokie, juu ya kwamba nabii huyo amenena kwa kujikinai. Yani nabii huyo amenena kimbelembele tu, amejinenea nenea tu, Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema, na siye Bwana anayesema. Ni kama vile Ezekieli alipokuwa na watu wazee, alafu kukatokea mtu mmoja, na msahau jina yake huyu, akaanza kunena eti Bwana asema, hey, watu watapata hiki, watakuwa hivi. Lakini alikuwa si Bwana anayesema, alikuwa shetani, alikuwa kidanganya, alikuwa kitabiri vitu vya uongo. Na Ezekieli naye alikuwa yuko pale. Kwa hiyo naye akasema ya kwamba, akasapoti, akasema ya kwamba naam, ikiwa Bwana anakusudia vitu hivyo basi na vitendeke. Lakini baadaye Bwana akajaza Ezekieli, akamjaza Ezekieli, akamwambia vitu ambavyo alivyotabiri. Na kwa sababu alitabiri vitu vya uongo hatakufa, na kweli akafa. Na kwa hiyo kila ambaye kwa hiyo basi si kila mtu anayenena kama ilivyo leo, kwa sababu leo manabii wengi wa uongo wametokea. Si kila mtu anayenena ya kwamba Bwana amesema hivi, ho kutatokea hivi, Bwana ametoa unabii, ho roho ya Bwana imesema hivi, ya kwamba ukaamini kwamba ni Bwana, si Bwana. Kwa hiyo tafakareni, pambanueni, jaribuni hizo roho ya kwamba zimetokana na Mungu au na shetani. Tafakareni, kwa kuwa aliyekuwa akinena nyuma ya yule nabii mzee alikuwa si Mungu, alikuwa ni shetani, alikuwa ni shetani. Na ndio maana Paulo aliwaambia watu Katika nyakati za mwisho, katika nyakati za mwisho, Roho anena wazi wazi, manabii wa uongo watatokea. Na ndio maana tena Bwana alisema hiki kitu, aliwaambia watu, jihadhareni na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Hao mbwa mwitu ndio watakaowapotosha. Hao mbwa mwitu ndio watakaowapotosha. Kwa hiyo, na ndio maana wana wa Israeli waliuliza Bwana, wakamuulizaga Bwana wakisema kwamba sasa tutajuaje Bwana ikiwa sio wewe ambaye unayenena? Bwana akawaambia, atakaye nena nabii kwa jina langu, alafu kitu kile kisitukie, jua huyo nabii amenena kimbelembele, huyo nabii amenena kwa kujikinai, sio mimi. Kwa sababu nabii ananena kupitisha neno la Bwana ili watu waamini ya kwamba Bwana amenena. Na ndivyo ilivyo leo. Mtu anasimama mbele ya madhabahu anadanganya uongo, eti Bwana ameniambia hivi, amenionyesha hiki. Kweli sio vibaya kusema hivyo, yawezekana Bwana amekuonyesha, lakini nazungumza ndugu zangu, pambanueni hizo roho, pambanueni hizo roho, kwa sababu nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati mbaya, na neno la Bwana limekuwa ni adimu sana. Imekuwa ni vigumu kuwapata watumishi wa kweli wanaofundisha watu neno la kweli la Mungu na kujua yaliyo ya Bwana. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo sio kila anayenena ukatambua ya kwamba ni Mungu anayesema. Sio kila anayesema ya kwamba ukatambua kwamba ni Bwana anayesema. Sio, sio. Nyingine ni roho za kishetani. Nyingine ni roho za kishetani. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuja, utakao kuwepo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Kwa hiyo mtu yeyote unayemletea Injili anakataa. Mara ya kwanza umemhubiri amekataa, mara ya pili umemhubiri amekataa, achana naye ukijua huyo mtu amejihukumu mwenyewe kabisa, amekataa neno la kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo epukaneni na roho hizo zinazowajaza watumishi wenu. Jueni yaliyo ya kweli. Jueni yaliyo ya kweli. Jueni yaliyo ya kweli. Na sio kila roho inayowajaza wao watumishi wenu ya kwamba ukatambua kwamba ni roho ya kweli. Hapana. Zingine ni za upotovu. Zingine ni za upotovu. Kwa kuwa sisi tunajua roho ya Mungu na roho ya upotovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamalizia na kusoma Timotheo wa kwanza na sura yake 22. Usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako wewe, ujilinde nafsi yako uwe safi. Usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Usishiriki dhambi za watu wengine, ya kwamba nimemwona fulani ameenda huku na mimi acha niende huku. Hapana.
Uwe safi siku zote. Mkristo wa kweli lazima uwe ukiungama dhambi zako kila siku na kila wakati, namaanisha kila saa, kwa kuwa kwa Mungu kila siku ni ibada. Usiwe ukijitakasa tu siku ya Mungu ambao ni siku kama ya leo, siku ya Jumapili. Hapana, bali kila siku kwako ikawe ibada. Na hivyo ndivyo inavyostahili Mkristo wa kweli, kwa kuwa hizi nyakati ni za mwisho, kwa kuwa hujui siku Bwana atakayokuja. Kwa hiyo ilinde nafsi yako, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Dhambi za watu wengine zisiwe juu ya kichwa chako. Dhambi za watu wengine zisiwe juu ya kichwa chako. Jiepushe na mambo mabaya. Jua kupambanua yaliyo kweli na yaliyo ya uongo. Kwa kuwa Bwana anasema ya kwamba pale unapokwenda kumsikiliza nabii wa uongo au unaposikiliza roho ya uongo, nasema jua matunda ya nabii yale ndiyo utakayokula. Kama unasikiliza mtumishi wa uongo, matunda yake ndiyo utakayokula. Kile kile unachokisikiliza kwa nabii wa uongo, hayo hayo wewe na nabii wa uongo, nyinyi wote mtaenda sehemu moja, kwa sababu anachofundisha yule nabii wa uongo ni cha uongo. Kinakufundisha kitu gani? Hakikufundishi kitu, kinakupoteza. Na mwisho wa siku utaanza kufuata yale mafundisho yake, kwa sababu kila siku unatega masikio yako kusikiliza mafundisho yake. Na ndiyo hapa ambapo mnaambiwa ya kwamba zichunguzeni hizo roho kwamba zatokana na Mungu au la. Kwa hiyo sio kila kinachoneneka juu mbele, sio kila roho inayoneneka nyuma ya mtumishi, au sio kila kinachoneneka mbele ya mtumishi ya kwamba ni Bwana anasema. Kuna vitu vingine sio Bwana anasema. Kuna vitu vingine ambavyo shetani anasema, ukajua ya kwamba ni Bwana anasema. Kama vile ambavyo Petro alivyokuwa akinena kwa Bwana akimpa moyo, lakini kumbe si Bwana aliyekuwa akisema, alikuwa ni shetani alikuwa akisema kuzuia mpango wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chunguzeni ndugu zangu wa Kristo, nyakati tulizo nazo ni mbaya, na kiongea hiki kitu sana kuwakumbusha na kuwahimiza, kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba uwakumbushe ndugu mambo hayo, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Bwana. Kwa hiyo nawakumbusha mambo haya ili mpate kujua hivi vitu vya Bwana.